Simu yako ni inaweza kuyafanya maisha yako kuwa marahisi sana na kukuepusha na mambo mengi hasa hasa barabarani. Simu yako ya mkononi inaweza kuwa ni stendi yako vile vile.
Ehe. Ah, inaweza kuwa stendi kivipi?
Stendi ya usafiri.
Ah, yani unasimama juu ya simu au unaingia kwenye simu? Sielewa hapa.
Simu hizi zina mambo mengi sana Fred, tumekuwa tukizitumia kwenye mambo mbalimbali, lakini simu hii inaweza kukuokoa na ajali za barabarani ikiwa tu utazitumia vizuri.
Ehe.
Lakini simu yako hii inaweza kukuokoa usiachwe na usafiri.
Ndiyo. Na sio hivyo tu. Simu inaokoa usiachwe na mume, usiachwe na mke.
Kila kitu inaokoa simu.
Mpaka kufa sasa hii simu inasaidia.
Inasaidia
Inakucheleweshea muda wa kufa.
ukiitumia vizuri.
Ukitumia vizuri.
Ukitumia vizuri. Sasa tuna simu, miliki stendi kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Ni kwa namna gani? Kama kawaida katika ripoti na tahadhari tunajuzwa.
Habari za wakati huu wasikilizaji wetu. Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi wa wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani ya RICA Tanzania, na leo tutautambulisha rasmi mfumo wa PIS. Tunasema mfumo wa PIS ni stendi kiganjani kwako. Kwanza tunatakiwa tufahamu nini kirefu cha PIS. PIS maana yake ni Passengers Information System. Kwa hiyo kama umewahi kuusikia mfumo wa PIS basi ni huo. Kwa hiyo kama hujawahi basi fahamu kuwa LATRA sasa wamekuletea stendi kiganjani mwako. Kwa kutumia mfumo huu wa PIS unaopatikana katika linki. Kenda kwenye linki pale, kiingiza pis.latra.go.tz. Sasa hizi unaweza kujua mambo kadha wa kadha ambayo nitakwenda kuyataja. Moja, kujua muda ambao basi litawasili katika kituo unachotaka kuanzia safari au kulisubiria basi hilo. Kujua muda unaotarajia kufika kule uendako endapo wewe ukiwa msafiri. Kujua mwendo kasi wa gari unalosafiri nalo au jengine lolote lililopo barabarani, kikubwa tu uwe na namba ya gari hilo husika. Kujua jina la mmiliki wa gari husika litakalowasili kwenye kituo ulichopo. Kujua kituo cha mwisho gari lilipokuwepo au lilipo kwa muda huo kabla ya kukufikia ulipo au kabla ya kujua kule linakoelekea. Taarifa hizo pia zitakuwa zinapatikana kupitia screen zilizopo kwenye vituo vyote vikuu vya mabasi baada ya kupata taarifa unayohitaji. Sasa ni rahisi kwako kuingia kwenye mfumo wa basi husika na kukata tiketi ikiwa shida yako ilikuwa kusafiri au kuendelea kumsubiria mgeni wako au kujiridhisha tu kwa kupitia hiyo simu yako. Ni rahisi sana kutumia. Kuwa simu yako ya kiganjani, ingia kwenye Google au Mozilla au Firefox, andika tu pis.latra.go.tz au unaweza kuandika PIS, yani PIS LATRA, kisha ukabonyeza search. Mfumo utafunguka na kukuletea ukurasa wa kwanza utakaokuwa na sehemu mbili, ambapo kuna vituo vya basi, bus stations, na mwendo kasi wa basi, bus speed. Kama unataka kujua ratiba ya kuwasili kwa basi husika, basi bonyeza vituo vya mabasi, kisha huko ndani utachagua kituo husika. Kama unataka kujua mwendo wa basi unalosafiria, basi bonyeza mwendo kasi wa basi. Hapo utaingiza namba ya basi husika, kisha itakuletea taarifa nzima ya mwendo kasi wa basi hilo kwa siku ulizochagua. Kutokana na ukweli kuwa sasa unaweza kujua basi fulani liko wapi au litawasili muda gani, na kutokana na ukweli kuwa unaweza kukata tiketi mtandaoni kwa kutumia linki ya mtandao wa basi husika, kazi ya stendi za mabasi imeanza kupungua siku hadi siku. Kazi pekee iliyobaki ni kuwa kituo cha kusubiria gari tu au kushukia gari husika. Abiria hahitaji tena muda mrefu wa kuwepo kituoni hapo akisubiri gari. Ukataji tiketi mtandaoni unasaidia sana kuhakikisha abiria haibiwi, lakini pia kuepuka msongamano na usumbufu wa wapiga debe. Tuzidi kuhamasishana kutumia mifumo hii ya kisasa, tuzidi kuhamasishana kutumia tiketi mtandao. Kongole sana ndugu zetu wa LATRA kwa kuendelea kuzidi kuboresha mamlaka hii na kuwarahisishia abiria hata wamiliki wa magari katika hii mifumo ya kisasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati mwingine.
Ripoti na tahadhari ndani ya Drive Back.